Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa AN-NUUR Online TV. Ninayekukaribisha ni mimi ndugu yako katika imani, Suleiman Lwinde Magoso. Naam, leo tupo Ubungo Islamic High School, shule yenye mandhari nzuri na tulivu kwa kujifunza na kufundishia. Kubwa linalofanyika hapa ni kuwaaga vijana wa kidato cha sita baada ya kumaliza mitihani yao ya mwisho kwa mwaka 2024. Haya ni mahafali ya 26 kwa vijana wa kidato cha sita hapa Ubungo Islamic High School. Hakika vijana wapo katika hali nzuri, kwani wana uhakika na mitihani waliofanya itawapa matokeo mazuri insha Allah. Upande wa mabinti, masha Allah, wametulia, hali inayoonyesha wote kwa umoja wao wanataraji kwenda kuendelea kwa elimu ya juu kwa vyuo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania insha Allah. Walimu nao walikuwa katika furaha kubwa, kwani imani yao ni kubwa sana kwa vijana waliohitimu na wanaowaaga kwa siku hii ya leo. Mgeni rasmi ni Dr. Ramadhan Dau. Huyu ni balozi mteuliwa katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chief Hangaya. Mgeni rasmi Dr. Ramadhan Dau alibahatika kutazama baadhi ya maonyesho yaliyoandaliwa na wanafunzi waliobaki Ubungo Islamic vidato vya 4, 3 na 2 kama inavyoonekana hapa. Mgeni rasmi alizungumza haya na wahitimu na wanafunzi waliobaki pamoja na wazazi na walezi waliohudhuria mahafali haya ya 26 hapa Ubungo Islamic. Karibu tumsikilize mgeni rasmi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan khatamun nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kawaida mgeni rasmi wanazungumza mwisho au karibu na mwisho wa shughuli, lakini kama alivyosema shekhe wetu hapa, tumepata msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu Dr. Tamimu anazikwa saa 7 hii. Kwa hiyo nimewaomba waandaaji wa shughuli hii wanipe nafasi nizungumze mapema ili tuwahi mazikoni. Kwa hiyo naomba radhi sana kwa kuharibu utaratibu wenu na kuvuruga ratiba yenu kwa sababu ambayo shekhe hapa ameeleza. Sasa nilipopata mwaliko kutoka Sheikh Mohamed Kassim ya kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli ya leo, bila kusita nilikubali. Nilikubali kwa sababu najua kazi nzuri ambayo IPC wanaifanya, na sisi ambao tunaifahamu IPC tokea inaanzishwa tunaona fahari sana kujinasibisha na taasisi hii, kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana ya kuandaa vijana na hata watu wazima katika masuala ya kujua Uislamu wao na kuutumikia. Na kwa hakika leo nilikuwa nimejikoki niongee mambo mengi sana, Nizungumze na vijana ambao wanamaliza, lakini pia nizungumze na wale ambao wanaendelea, na mwisho ndipo nizungumze na wazazi. Lakini kama nilivyosema, kutokana na dharura iliyotokea hiyo na wazazi, nimezungumza kidogo kwenye Sura Luqman na tafsiri tumesikia. Nyinyi wanafunzi ambao bado mnaendelea, tutatafuta siku na Sheikh Mohamed Kasim hapa, tupange siku tuje tuzungumze. Lakini nyinyi ambao mnaondoka, nadhani nafasi ndio hii, na hii shughuli kwa hakika ni yenu nyinyi. Kwa hiyo nitazungumza kwa muhtasari sana, ili baadaye tupate fursa ya kuwahi masomo. Sasa kwa wale vijana ambao tunamaliza masomo, na hili kwa kiasi kikubwa linawahusu hata wale ambao wanaendelea, pamoja na mambo mengine mengi. Kwanza mjue kwamba mna wajibu ambao mimi nimeuona katika masehemu au katika mafungu manne. Kwanza, mna wajibu kwa wazazi wenu, lakini na la pili, mna wajibu kwenye nyinyi wenyewe, kwenye nafsi zenu. La tatu, mna wajibu mkubwa sana kwenye jamii ambayo imewazunguka, na la mwisho pia mna wajibu kwa nchi yenu, kwa sababu nyinyi wa Tanzania na mtaishi Tanzania, basi mna wajibu wa kuitumikia nchi yenu. Lakini kama nilivyosema, kutokana na muda umekuwa ni mchache, leo nitazungumzia mambo mawili tu: wajibu kwenu nyinyi wenyewe, na halafu nitagusia kidogo wajibu wenu kwa jamii ambayo inawazunguka. Tunakwenda kwenye dunia ambayo ni ruthless, hakuna huruma, vurugu tupu, hali imechafuka, hakuna watu kuhurumiana. Hiyo ndio jamii ambayo imetuzunguka. Mnakwenda kwenye dunia ambayo maadili yamemomonyoka sana, na sina haja ya kuzungumza kwa sababu sote tunayajua, pamoja na mambo mengine mengi ambayo tutakwenda kuyakabili. Sasa kwenye hii dunia ambayo mnaokwenda yenye vurugu, haina maadili, kuna ushindani, ushindani ambao ni ruthless, hakuna kuoneana huruma. Wanasema survival of the fittest, yule mwenye nguvu ndio mwenye haki. Bahati mbaya hayo mazingira yetu hayo. Sasa katika mazingira kama hayo, nini wajibu wenu? Kianza na ule wajibu kwenye nafsi zetu. La kwanza kabisa, lazima mjiulize kwa nini mmekuja kwenye ulimwengu. Mumtambue aliyewaumba na mumwamini na mumtegemee kwa kila kitu. Mifano iko mingi sana. Mimi binafsi ninayo mifano yangu mimi mwenyewe, lakini mfano mzuri kabisa ni vita vya Badr. Ukiangalia jeshi lile la Makuraishi, makafiri wale, ukilinganisha na idadi ya Waislamu na zana za vita walizokuwa nazo, katika akili ya kawaida natarajia kwamba Waislamu wangeshinda, lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Waislamu walipata ushindi mkubwa sana. Na kama nilivyosema, sina haja ya kufafanua kwa sababu kisa hiki ni mashuhuri, sote tunakijua. Kwa hiyo wajibu wenu wa mwanzo, mumtambue Mwenyezi Mungu na mumtegemee kwa kila kitu, kwa kila kitu. Tunaambiwa hapa katika Sura Luqman kwamba tuache ushirikina, tuache kutegemea binadamu wenzetu. Haina maana kwamba mtu tusisaidiane, lakini usitegemee katika namna ambayo kama kwamba yeye ndio kila kitu, kwamba yeye hakutaka basi haliwi. Kutegemeana kupo kibinadamu, lakini bado wao ni kama ni convict. Kwa kumtegemea hasa ni Mwenyezi Mungu. Hilo la mwanzo lazima tulifahamu. La pili, mjivunie kuwa Waislamu. Bahati mbaya kwenye nchi yetu hii, kutokana na mambo ambayo sote tunafahamu, imefikia wakati na mtu anaona aibu kujitambulisha kwamba yeye ni Muislamu.
Ukimuuliza jina lako nani, anakwambia RK Dau. Sasa Dau au RK inaweza kawa Richard, inaweza kawa Raymond, inaweza kawa Helen. Lakini kusema na mimi ni Ramadhani Ahmed Dau, unaona tabu kwamba labda inaonekana Waislamu hawa dini yao wako nyuma nyuma, mambo yao ya ovyo ovyo hawa. Kwa hiyo mtu anaona tabu kujitambulisha kama yeye ni Muislamu. Kwa hiyo be proud to be a Muslim, wala hakuna haya. Nenda kwa nchi nyingine huko Ulaya leo, wanatuonea wivu kwa namna tunavyoishi, namna tunavyoaminiana. Huko kwao hakuna. Mtoto akifika miaka 18 anaambiwa ukitaka kuendelea kukaa humu ndani lazima ulipe kodi. Nyumbani kwa babake mzazi lazima ulipe kodi. Na mtoto anasema sawa, mimi nitalipa kodi, lakini na kazi za ndani nikizifanya hizi, kusafisha, kufanya nini, kufanya nini, lazima nilipe. Mimi haya nimeshuhudia. Wakati ninasoma, kuna mwalimu wetu mmoja marehemu sasa hivi anasema, mwanangu bwana amefika miaka 18, mwambie aondoke. Na kwa sababu mimi sina pa kwenda, naomba nikae humu. Akasema utakaa humu ndani lakini utalipa kodi. Na yeye kwa kazi anazozifanya humu ndani tunamlipa sisi mshahara kwa kufanya kazi nyumbani kwa baba yake, kusafisha vyombo, kupika, kufagia, analipwa mshahara. Sasa ikafika miaka 60, 70, anahamishwa na kwenda kukaa kwenye nyumba ya watu wazima. Wanakutana mara moja kwa mwaka siku ya Christmas. Yuko rafiki yangu mmoja Leicester, mzungu, baba yake alimpeleka kwenye hizo nyumba za watu wazima. Ikatokea siku yule baba akawa anaumwa, akapigwa simu yule mwanae, bwana babako anaumwa. Akaambia sasa kama anaumwa mimi nifanye nini bwana? Pelekeni hospitali, pelekeni kwa GP wake. Ananipigia simu mimi nifanye nini? Mimi sio daktari. Akasema sawa. Baada ya siku mbili akapigwa simu tena, bwana hali ya baba yako imebadilika, hali yake sio nzuri. Akasema bwana, mimi nimeshakwambieni kama anaumwa mpelekeni hospitali. Sasa unanipigia simu mimi nifanye nini? Sasa ninakwambia bwana, baada ya simu hii usipige simu tena. Tunaambia kuhusu habari za bwana. Naumwa, pelekeni hospitali. Mara ya tatu akapiga simu, bwana babako amefariki. Akasema shehe, hatuelewani. Sisi kwa nyumba kule za kuhifadhi maiti wanaita nini zile funeral parlor. Pelekeni kwenye funeral homes. Sasa kafariki, mimi nifanye nini? Na nishakwambia usipige simu kwa mambo hayo. Wewe ukinipigia simu unaambia bwana maiti kwa mahala fulani, tufanye utaratibu wa maziko. Lakini unanipigia simu mimi nifanye nini? Hao ndivyo wanavyoishi katika nchi za magharibi. Sasa wakisikia kwetu sisi mtu mzima unakaa na wazazi wako mpaka anafariki, unamhifadhi kwa taadhima na nini, wanatuonea wivu. Lakini sasa kutokana na mazingira yao walivyojiwekea, tabu kurudi nyuma. Kwa hiyo jivunieni kuwa Waislamu. Uislamu ni tabia nzuri, Uislamu na mambo mengi ambayo sina haja ya kueleza. Lakini la tatu, mjitahidi sana, kwa sababu nyinyi wasomi, mjitahidi sana kujiendeleza katika masomo. Kumaliza form 6 haitoshi. Target sasa hivi, mimi wakati niko NSSF natangaza nafasi za kazi. Wakati fulani nimetangaza nafasi za kazi zilikuwa 30. Nimepata maombi 16,000 kwa nafasi 30. Sasa wewe mwenzangu wa form 6 huna nafasi. Katika hao 16,000, majority of them wana master's degree na waliobakia wana degree ya kwanza. Na ukiangalia average muda ambao wamekaa nyumbani tokea wamalize masomo minimum miaka 4. Amemaliza shule, ana masters, yuko nyumbani mwaka wa 4. Hayo ndio mazingira ambayo tunaishi. Kwa hiyo msibweteke na form 6. Aim high. Na siku hizi hata masters bado haitoshi. Target yetu sasa hivi ni PhD and beyond. Kwa hiyo jitahidi sana kujiendeleza, msibweteke kwa hapo ambapo Kufika. Lakini pia develop kujiamini, self confidence. Na hili tatizo letu kubwa sana, Waislamu hatujiamini. Utakuta mtu sifa nazo, imetokea fursa mahala, jambo bwana, kuna fursa mahala fulani, kuna kazi fulani, na wewe sifa unazo, ah bwana, mambo hayo sisi bwana hatuwezi. Watu hawajiamini, hatuna self confidence. Nimefurahi sana leo kabla kuja hapa, niangalia maonesho hapo nje, na hapa kuna vijana wanaongea with a lot of confidence, watoto wa form 2 wanazungumza mbele ya watu with a lot of confidence. Sasa hao ndio watu ambao nataka kuwaandaa, watu ambao wanajiamini, they are proud to be Muslim, na wanaweza kuzungumza mahala popote kwa mtu yoyote. Jingine, yako mengi, na kama nilivyosema, kwa sababu tunakimbia kwenye maziko, labda nizungumze moja tu la mwisho. Mjitahidi sana nyinyi vijana ambao mmemaliza shule na nyinyi ambao mnaendelea, mjitahidi muwe agent of change. Sasa hivi kwenye nchi yetu Waislamu tuna matatizo mengi sana, hilo pia ni somo peke yake. Nilialikwa mimi kwenye mkutano wa TAPSIA mwaka huu mwanzoni kuzungumzia matatizo ya Waislamu Tanzania, masaa 3. Nimezungumza kwa masaa 3. Kwa hiyo si rahisi kuelezea matatizo yetu, lakini nadhani yote mnayajua. Nyinyi ambao mnamaliza shule, jitahidini kuwa agent of change. Katika jumla ya mipango yenu, mdhamirie kwamba sisi bwana ambao tumepata elimu tujitahidi kubadilisha mazingira ya nchi yetu, kujaribu kuwainua hali za Uislamu katika nchi yetu. Tuna matatizo mengi sana, sina haja ya kueleza hilo, ndio darasa zima la masaa. Lakini la msingi la kuzingatia ni kwamba kila mmoja wetu ajichukulie kwamba yeye ni agent wa kuleta mabadiliko katika jamii ya Waislamu katika nchi yetu. Sasa hayo ni katika machache tu ya wajibu wenu nyinyi wenyewe. Sasa kuna mengine wajibu kwa nchi yenu. Mna wajibu mkubwa sana kwa nchi yenu, kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Kwa hiyo lazima uipende nchi yako, na kwa maana hiyo uwe na wajibu wa kuiendeleza nchi yako, kwa sababu hiyo ni sehemu ya imani. Na katika nchi yetu yako mengi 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 mengi. Moja ya tatizo letu Waislamu katika nchi yetu, tumekuwa ni wagumu sana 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 wa kuchangia maendeleo ya Waislamu. Leo utamwita Muislamu, utakwenda na jambo la kheri, tunataka kujenga shule, tunataka kujenga madrasa, kuna walimu wa madrasa hawajalipwa mishahara, walimu wa shule hawajalipwa mishahara, kuna misikiti labda umeme hujalipwa, unataka kukatwa. Kwambia shehe, bwana, juzi wamekuja kwa TRA ofisini, wameletea bili ya kodi ya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo hali ni mbaya sana shehe. Lakini Muislamu huyo huyo akiambiwa kuna mchango wa Miss Tanzania atatoa, akiambiwa kuna mchango wa klabu ya mpira atatoa. Matajiri wakubwa 20 Tanzania, 12 ni Waislamu. Wakristo nadhani walikuwa wawili, kuwapatia mabadiliko. 12 ni Waislamu, lakini hali zetu kama unavyojua. Shule kama ABC imeanza miaka tano iliyopita, ilitakiwa katika mazingira mazuri zaidi, makubwa zaidi kuliko hali ilivyokuwa sasa hivi, lakini watu wetu wagumu, wagumu sana kutoka. Nakumbuka baada ya kuanzishwa chuo kikuu kile cha Morogoro cha Waislamu, hali ilikuwa mbaya sana pale Kitete. Tukaamua kuzunguka kwenda kutafuta misaada. Tulitoka mimi, Abdurahmani Kinana na Profesa Njozi, tukakwenda Marekani, tukaenda na Uturuki kutafuta misaada.
Kwenda Marekani, bwana mmoja maarufu sana, tukamweleza matatizo yetu, akasema sawa, mimi nimewasikia, lakini na tukamwambia tatizo ni kwamba sisi Waislamu wenye uwezo wapo nyumbani, tuna watu Waislamu Mungu kawaneemesha sana, lakini wazito kutoa. Jibu lake akasema, tafutieni vijana 100 waliomaliza high school, vijana wazuri, mleteni, tawasambaza kwenye vyuo vikuu vyote duniani, na hilo litakuwa ndio ufumbuzi wa tatizo lenu. Tukamuuliza shehe, sisi tuna matatizo mishahara kule hatujalipa huu mwaka mmoja, unatuambia tulete vijana 100, nini tawili yake? Akasema hao Waislamu hao mnasema matajiri, hao sio matajiri wenu, mna wajibu wa kuandaa matajiri wenu wenyewe. Ukipata vijana 100 ndio agent of change, tukawapeleka kwenye vyuo na wao kwa model yao, unapokwenda chuoni ukae kwenye hostel, unakuwa attached na mzazi Muislamu, unafundishwa tarbia pamoja na masomo yako. Hawa wakiondoka hawa kurudi kwenu, wakaja grupu nyingine na nyingine, baada ya miaka 20, 30, hawa watakuja kuwa mawaziri, watakuwa makatibu wakuu, watakuwa wabunge, watakuwa mabalozi, watakuwa wafanya biashara. Hawa sio hawa. Kwamba bana tunakusikia tafanya hiyo kazi, lakini sisi tunakwenda huku na nasikia kule kuna matajiri wengi tu ambao wewe unafahamiana nao, basi tunaomba angalau wapigie simu tu tutambulishe kwamba tunakwenda, watusaidie. Ndio bwana akasema mimi siwezi kuwapigia simu, ninyi nendeni mwambie haya mlioniambia mimi, wale wanajua wajibu wao, wala sina haja kuwapigia simu, na ni kweli. Hata nyinyi nendeni mwambie haya mlioniambia mimi, mwambieni kwa namna ambavyo nilivyoandaa, mkiwasimulia, wala mimi sina haja kuambia, kuwasisitiza bwana wewe wasaidie hivi, wala sina haja kufanya yote hayo. Wanajua wajibu wao, hao ndio Waislamu. Na nyinyi vijana muwe agent of change. Tuna matatizo mengi kweli kweli katika nchi yetu. Nyinyi ndio katika hao vijana 100 ambao baadaye sasa mtakuwa katika nafasi mbalimbali, na ndio ambao mtakuja kuinusuru dini katika nchi yetu. Maana kama nilivyosema, yako mengi sana ya kuzungumza, bahati mbaya muda wetu hauturuhusu. Naomba radhi sana kwa kuvuruga kidogo ratiba yetu, lakini dharura ni dharura kama mmesikia, lazima tuwahi mazikoni. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.